Unakonga mboka, unaweza lea mtoi. Mtoi wako ndio huyo hapa hivi by the way. Mchezo ya wewe cheki.
Huyu mtu si wangu. Huyu mtu si wangu manze.
Eh, nini?
Huyu mtu
Mimi si nakonga mboka.
Mtoi ni wako.
Mnakonga hadi mimi nilishtuka nikimiujiza miujiza gani tiseru seru tena mtoi.
ni wife yako, au wife ni wako.
Nini?
Mtoi si wake, ni wako.
Ah we.
Kwa ameniwekea pesa ya kutoka Makueni. Tenyewe fala ni fala, unasikia vile we ni fala. Yaani Alfred hajai change. Ndio kwani unataka change aje? Wacha endelee hivi ndo we smash every week. Kwanza I doubt kama kuna kama anakulanga huku nje juu I can't remember the last day we fucked. Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it, like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic cold afternoon. Hoping you're doing fine, staying safe, and most importantly, if you're blessed to be joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn how to survive in marriage, when to live, how to read red flags through different episodes, different day. Sitaongea mengi sana. I'm quite blessed to have this couple. You remember them so vividly, and whatever happened, happened. Like I always maintain, today is them, tomorrow could be you. The difference is how ready are you when your time reaches? Because at the end of the day, human beings are human beings. Thank you guys for coming. One, two, tena nimewaita hapa tusipigane vita wala anything, but tumekuja hapa kusolve. This is a young girl expecting. Hatujui mimba ni ya nani. I believe she knows best, but what is evident, tumeona matabia zote vile ziko. Nitaanza na the victim, the gentleman whom I met first. Aniambie mlitoana wapi, mmefikishana wapi, na mliplan aje, na mlikuwa na mipango gani, ndiposa tukajipata pale tuko leo. Karibu sana.
So mi hadi sikuwa nataka kukuja. Ni ile tu clarifications tu fulani nilikuwa nataka kupitisha tu hapa. Yeah. Anafaa kuacha kunipigia simu by the way. Aache kunitafuta. Juu hakuna venye hizo miaka zote, juu 2 years si miaka unaweza hesabu kidogo. Plus Duke, huyu ni kabro yangu huyu. Tulijuana naye secondary. Yeah. Tumemaliza secondary vizuri, tumetoka huku nje tumeanza kuhustle hapa Ronga, tuko tu na yeye tu hapa tu. Tumehamia keja na yeye, ndio huyu unaweza muuliza. Tunakosea keja. Nimeingia hustle ya kuuza gas. Niko tu shughuli zangu hapa na pale, nimekutana na Vicky hapa. Mimi nimepeleka gas, tumevibe vibe na yeye. Nimeongea naye nikaona kuna zile tabia alikuwa tunazo, nilikuwa nimeona zinaingiana fiti na ule mtu ningetaka kusettle na yeye. Na nikafikiri ni mtu anaweza kuwa trustworthy vile nimebonga bonga na yeye. Nimejuana naye mwaka ya kwanza, mwaka ya pili. Na Duke tu bado anajua tu. Ni mtu hadi ilikuwa tumeshabonga naye nikamwambia vile na feel about Vicky, nataka ni mtu naweza ona anaweza settle na yeye. Na ni kitu alikuwa anajua. Na sasa yeye ashampea hadi ball. Na sasa ameanza kuleta story ati nisi ati oh tunafaa ku come to settle vile tuta move on na familia. Hapa kuna familia iko. Siwezi lea mtoto si wangu. Duke iko tumeishi na hiyo miaka yote nimemwamini hivyo, alafu tena anapea mtu nilikuwa nimeamini hivyo kitu kingine, usimuite tena bibi yangu. Umi hatujuani by the way. Umesikia wewe na huyu mjamaa wako mnaweza endelea na hiyo familia yenu vile mshaanza. Juu hadi mko fiti tu hivyo. Hizo miaka siwezi kubali. Juu nili cut off watu wengi sana. Juu alikuwa ameniambia ni cut off watu wengi sana mamorio wangu. Madem fulani hadi mamorio wake alikuwa ananidai, nikawa cut off. Tuanzishe story yetu sijui ni nini, alafu tena ananifanyia hivyo. Hakuna story mimi niko nayo na yeye. Tunaweza elewana. Na hiyo iko hivyo. Na hiyo siwezi rudia. Hiyo nishamaliza.
Na ulishamu introduce kwenu?
Si nilikuwa nishampea hadi fare kwanza aende huko kwao. Nilikuwa nishaambia watu wa kwetu pia kuna naleta muone mamazi ni nani. Ndio huyu mwenye anataka kuonyesha naye familia. Alafu unaona zile vitu nimekuja ku find out. Mtu hadi usi wangu, hadi hapa kuna kitu kingine kuendelea kuongea. Hadi inaweza kuwa hadi bado sio huyu jamaa. Mimi mambo ya huyu madama hadi hii kitu ishe tu hivyo tu by the way. Mambo mengine sidai by the way.
Ameshidi kwa pinye utulii. Huyu shetani tu anakuwekeka kila pahali.
First of all, nimekuja hapa ku apologize. Nisamehewe juu sikufanya kitu poa, nilifanya kitu mbaya. Nilicheat sababu bwanangu anaendanga usiku, anakuanga na shift ya usiku job. Anaenda, anipei yani Ile haki ya bibi venye bibi anafaa kutreatiwa. So anipe ile attention ya bibi. So mi nikadecide juu rafiki yake Duke haendangi job. Wacha nichukue namba yake kwa simu yake nimtext nione kama tunaweza flow. After there nikachukua namba tukameet na Duke. Tukameet na Duke. Tukameet, tukaanza mambo zetu and then bwanangu akakuja akajua, lakini alikuwa disappointed sana. So mi nimekuja kuomba msamaha nione kama atanisamehea.
Na akikusamea ni nini itachange? Kama unasema hakupati time.
Kitu itachange, mi nitachange juu niko na mimba yake, so sitarudi tena kwenda kulala na Duke. Nitaishi na yeye.
Ungekuwa na mimba, unge change.
Ninge change.
Kama saizi huna pahali pa kwenda, ndio maana unataka msamaha.
Ningeongea naye. Si ati sina mahali pa kwenda. Ni venye tu nataka kukaa na bwana wangu. Sitaki aniache juu mi nampenda. Nili move out naye juu nampenda.
Mr. Duke,
Yeah.
tunaona uko na rafiki bana, mwanaume mwenzako, beshte mwenzako,
Ami kwanza mi namuapologizia. Manze haikuanga kupenda kwangu. Manze dem yake ndo alianzanga kunitexting. Naona saa hiyo part ya kunitext hiyo nini vibe ikaflow, mi nikapata tukameet naye. Kumeet naye ndo vitu zikafanyika.
na hukuwa na self control uone ni bibi ya beshte yako.
Hiyo time fulani asikuwa na hiyo time ya kufikiria kitu kaa hiyo. Unaona.
Kubu unasikia mabeshte wako, unajua wewe ndio ulichagua mabeshte.
Kitu ya kwanza, mi hapa kuna mtu najua naye by the way. Mi ile tu katasi. Juu mi nakuwa kate. Mi nimekuja tu juu ya katasi. Kana mimi hakuna kitu kingine najua. Juu hakuna venye mi siwezi kuwa nilicut off watu nilicut off. Siwezi kuwa nilichange vile nilikuwa nang'ang'ana kuchange maisha yangu. Alafu tena nikuja nianze kuchapua hapa stories za jaba. Hii ni jaba inaongea hapa hivi. Sio bahati mbaya nini? Bahati mbaya nini? Huku unajua huyu madam pale nimemweka kwa maisha yangu. Unaongeongea nini bahati mbaya msee?
Mi nilikuwa najua
Bahati mbaya ni kukanyaga nyanya. Huku kukanyaga nyanya huku umekanyaga ni bahati mbaya msee. Msee, bahati mbaya nini ulinigongea mda? Unaongea nini? Mimi hakuna kitu hapa naweza ongea by the way.
lakini zia manze.
Hii ni story tu za jaba zinaendelea hapa. There's nothing for me here man.
Nisamehe tu.
Cheki. Bonge labda nyi watatu mwelewane. Mimi hapa kuna kitu hakuna story mnaniambia by the way. Umesikia? Na hii story yote hakuna. Na by the way, hiyo story ya bwana tutakosania hiyo stuff by the way. Hapa kuna venye kunaweza haribika. Unajua jina yangu, si ndio? Uniite na jina yangu. Story zingine mingi mingi sidai. Wewe si unakonga mboka. Unaweza lea mtoi. Mtoi wako ndio huyo hapa hivi by the way.
Huyu mtu si wangu.
Mchezo mia wewe cheki.
Huyu mtu si wangu manze.
Nini?
Huyu mtu
Mimi si ninakonga mboka.
Mtoi ni wako.
Mnakonga hadi mimi nilishtuka nikimiujiza miujiza gani tiseru seru tena mtoi.
ni wife yako, au wife ni wako.
Nini?
Mtoi si wake, ni wako.
Ah we.
Si wake aje na unalala na watu wengi.
Ah. Bra, iwezi.
Silali na watu wengi.
Iwezi bana.
Nalala na bwanangu.
Ah. Na cheki. Si nimekwambia hiyo mara mwisho unaniita story ya bwana wako. Cheki.
But mimba ni yako, si ya huyu Duke.
Ndio huyo hapa hivi by the way. Ni vizuri hadi umekam.
Huyu wife ni wako.
Ndio yako sawa. Si urudi kwa auntie yako. Si unajua by the way, si unajua tu. Si unajuana, namba uko nayo, ni mtaongea mwelewane. Ako na mtu huyu hapa hivi.
So ukimwacha hapo
Shughuli ni mwache nini? Nini? Si ulimround. Wewe si ulimround? Ama si ulimround mkaongea ukafanya vile ulifanya. Shughuli iko tu BA. Mimi hakuna siku nyingine tunaweza elewana by the way. Wewe iko tu fiti. Nonsense.
Lakini mimba ilikuwa yako.
eh, ati ball ilikuwa yangu.
Hii mimba yako ni ya watu wangapi?
Aje sasa?
Si wewe ndio nilikuwa nalala na wewe.
Sasa alikuwa hapo ungemchapia hiyo time.
Sikuwa nataka ajue story yote.
Haikuwa hapa.
So mimba ni yako.
Hapo mimi manze mi siko labda manze useme sana ya kamera.
Mimba ni yako.
Hapo manze mi siko akiongea.
Bro, hivi ndo mnaruka mimba Nairobi. Hamisi, unaona umejiaibisha peke yako. Sijui uko na mimba ya kila mtu, sijui ni nani next unaona umemwekelee sasa.
Maybe so kama unataka kunichukua.
Niko na mabibi. Wewe fuata tu mabwana zako zanguni. Nikatie tu hiyo kitu sitasolve hiyo, mimi imenitosha hapo.